Mfumo wa ukusanyaji wa nauli na matengenezo kwa maana maintenance na service kwenye mfumo wa mabasi yanakwenda haraka ulikuwa unafanywa na Maxcom Africa. Lakini kuanzia leo baada ya mkataba wetu kuwa umemalizika, kazi hii itaanza kufanywa na TTCL Corporation. Kwa hivyo kwa maana ya huduma ya maintenance na support kwenye mfumo zitaanza kufanywa na kampuni na shirika la simu la taifa kwa maana ya TTCL Corporation. Ni matarajio yetu kwamba mfumo huu utaboreka zaidi, lakini pia kuondokana na changamoto zingine ambazo tunakuwa tunazipata kwa sababu pia wao wamekuwa wanatusapoti kwa sehemu, lakini sasa hivi sasa wamekuja kwenye full support. Lakini pia kulikuwa na swala ambalo tumezungumza la wafanyakazi ambao tulikuwa na wafanyakazi wa aina mbili kwenye vituo. Wale wanaohudumia wateja kwenye vituo pale tunaita station attendant, hao walikuwa ni waajiriwa wa UDART moja kwa moja, lakini waliokuwa wanakatisha tiketi kwa maana ya cashiers, pamoja na kwamba walikuwa wanalipa mshahara kutoka UDART, lakini mikataba yao ilikuwa ni wameingia mikataba na Maxcom. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza ni kwamba tuna wafanyakazi 191 ambao watabaki kama walivyo na stahiki zao zingine zote na mikataba yao sasa watakuwa wanawajibika moja kwa moja kwa UDART, kwa maana kwamba watachukuliwa wote kuja kufanya kazi na kampuni ya UDART. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko ambayo tuliomba tuwajulishe umma. Kwa hiyo mabadiliko haya tunaweza tukatarajia usumbufu kidogo labda kwa leo, kwa sababu zoezi limeanza leo na kesho, lakini baada ya hapo tunaamini mambo yataendelea vizuri. Kwa hiyo ni swala tu la kibiashara kwamba sisi tunadhani TTCL ndio wakati mwafaka wa kufanya nayo kazi sasa hivi, na tunaamini wataifanya kazi hiyo kwa ufasaha zaidi. Tunaamini mabadiliko hayo pia yatakuwa na manufaa pia kwa abiria wetu, kwa sababu ya tutakuwa tuna mifumo ambayo ni ya kisasa na hatutarajii changamoto nyingi kutoka kwa huu mbia mpya ambaye tumeanza naye kazi leo.